Na mtazamaji wa TBC1, kufuatia taarifa hiyo tumemwalika Anastazia Anthony, yeye ni makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam DARUSO. Karibu katika studio za TBC1 usiku wa leo.
Asante sana.
Habari za usiku?
Nzuri.
Tumeona bodi ya mikopo tayari imetoa mikopo kwa wanafunzi ambao wamedahiliwa katika chuo kimoja, kwa maana ya wale walioomba katika chuo kimoja.
Ndio.
Unalizungumziaje swala hili? Nyinyi ndio wahusika wenyewe.
Ya, kwanza kabisa leo mchana bodi ya mikopo ndio imetangaza majina ambayo mkopo na ni wanafunzi ambao ni 11,192 ndio wanaotakiwa kupata mikopo, mbali na wanafunzi 60,000 ambao wameomba mikopo. Tumelipokea hilo, lakini pia tumesoma taarifa yao ambayo inazungumza kwamba kwa nini wamewapa wanafunzi au 10,192 wanafunzi ambao waliokuwa wamepata multiple selection, maana wamechaguliwa kwenye chuo zaidi ya kimoja.
Zaidi ya kimoja.
Kwa hiyo sisi tunasubiri, je, bachi zinazokuja itakuwaje? Kama sasa hivi bachi ya kwanza wamewapa kiasi cha hao wanafunzi na walioomba wote wako 60,000. Kwa hiyo tunaendelea kuwa na subira kwanza.
Lakini fursa ilitolewa kwa wanafunzi ambao walikuwa wameomba zaidi ya chuo kimoja na wakaonekana majina yao yako chuo, lakini pengine kwa namna moja ama nyingine kuthibitisha mapema hili unalizungumziaje?
Wanafunzi ambao waliopata multiple selection, kwanza kabisa kama kiongozi wa serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam, wengi sana waliokuwa wanathibitisha ni nyiko ni kivipi wameshindwa kutoa idadi kubwa zaidi, lakini mimi na uhakika kwamba wanafunzi wengi ambao waliothibitisha na ndicho walichokuwa wanakililia kwamba wanauliza, wanatupigia simu, dada, nimechaguliwa vyuo zaidi ya kimoja, unatakiwa uaccept chuo kimoja ili vyuo vingine uachane navyo.
Asante, tunakushukuru sana.
Lakini pia ya, nashukuru.
Asante mtazamaji wa TBC1, nilikuwa nikizungumza na Anastazia Anthony, makamu wa rais serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam.